Lakini hata hivyo kusukuma maji mlima hii hapa matunda miezi 6 na anakuwa kakufa. Kanakufa haraka.
Mambo. Oh, hapa.
Ah, hapa ndo njia sasa. Hii ndio gate tutaingia kwa shamba.
Bwana, nakumbukaga miaka ya nyuma. Nilishaishiji huku porini, maisha yangu ndio yalikuwa hata nilikuwa na geti yangu kama hii.
Ah, okay. Bwana, tumefika hapa ndio shambani hapa. Yeah, huyu ni mfalme. Wazee, habari ya leo ndugu zangu? Mko chonjo? Haya.
Mbona mjanipisha jamaa? Lakini jamaa anavyokaa huyu ameshaisha hivi.
Angalia baadaye kwanza nataka kuingia eh.
Huyu anavyokaa ukiona mtu anakaa namna hii, najua yeye ameshaondoka huko.
Hivi tu.
Hapa iko sawa.
Ah, iko chonjo.
Ila nilikuwa nataka shamba lenye big rock ni lipi mzee? Shamba lenye big rock ambayo rika hizi.
Ndugu mkulima, huyu ndio Captain F1. Captain F1. Captain F1. Nyanya ndio unaona umbo lake. Namna anavyo.
Ah.
Captain F1
Hii mzee umetendea haki captain bwana. Umetendea haki.
Captain F1.
Hapa si mbaya.
Nyanya bonge.
Hapa ni katunde.
Nyanya bonge.
Eh.
Captain F1. Kiongozi asiye na msimu.
Hapa iko chonjo.
Na wakulima wanasemaje baba wakiangalia hii?
Anasibia sana. Hapa wameambia wengine wataki wanataka hiki.
Umeelewa? Wataka captain tu.
Unaona sio?
Hii ni noti bwana. Hii sio nyanya, hii ni pesa.
Pesa kabisa moja kwa moja.
Habari za wakati huu ndugu wakulima. Nimeamua kukaa chini niweze kuzungumza na Mr. Captain ni namna gani
Beni pako tu.
Nimekaa hapa na Mr. Captain tunazungumza, tunapeana ABC.
Ona tuko mkulima kama shamba ilikuwa imetoka.
Huyu ndo Mr. Temba bwana. Huyo ndo Temba, ndo wakala wa captain hapa Lang'ata. Mzee Temba, unaonaje bwana nyanya yako?
Ah, nyanya ni nzuri.
Matunda yake vipi?
Haina ubishi, ijisemee yenyewe. Haitaki kusemewa.
Mr. Captain vipi?
Hii ndo nyanya sasa. Yaani sio zile za ramli. Hii ndo nyanya.
Asiye punguzeni ramli, limeni captain.
Ndio alime captain.